We, maneno gani haya? Hadi wa 10. Tumefika sote. Mwenye hajafika aseme amen. Mwenye hajafika aseme amen. Tumsaidie. Haya. Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetukusanya hapa. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye unatutafutia, wewe ndiye ambaye unatutunza, wewe ndiye ambaye unatuweka, na haya yote Mungu Baba tunakushukuru. Tunakuomba Mungu wangu kwamba tunaposoma hili neno la leo utalitumia kwa jinsi ambayo utatukuza jina lako na utatukuza jina la mwana wako ambaye ametuokoa. Naomba haya kwa jina la Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Yesu akamjibu, amin, amin, nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Yesu akamwambia, amin, amin nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma popote unapopenda, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Nikodemo akamuuliza, mambo haya yanawezekanaje? Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu mashuhuri wa Israeli, nawe huelewi mambo haya? Amen. Amen. Natumai wenye Biblia mmekuwa mkifuata hiyo story ni venye nimesema. Nataka hata nikichagua mtu useme hiyo summary, uweze kusema hiyo summary kwa kila mtu. Amen. Ndio maana tuna invite watu wakuja hapa Bible study. Ndio haya maneno ungekuwa tushajisomea kitambo, ungekuwa ushawaza kitambo, ungekuwa ushayafikiria kitambo. Kwa sababu haya ni maneno makuu sana ya Yesu. Yesu mwenyewe alisema kwamba kuna wakati alikuwa anajadiliana na hao Wafarisayo, wengine wakapata kumwamini, alafu akawaambia hivi, akawaambia, mkidumu katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu wa kweli. Ndio hivyo ndio mtajionyesha nyinyi ni wanafunzi wangu wa kweli. Mkifanya nini? Mkidumu katika neno langu. Nalo hilo neno langu kwa hilo neno langu mtapata kujua ukweli, na ukweli utawatia huru. Amen. Kwa hivyo njia ambayo watu wanajionyesha kuwa wana wa Mungu ni kudumu katika neno la Yesu. Wanafikiria kwamba wanamfuata Yesu. Wengi sana hapa wanafikiri kwamba wanamjua Yesu. Wengi sana hapa wanafikiri kwamba wameokoka, lakini hawadumu katika neno. Hawadumu katika neno. Hana tamaa ya neno. Neno kwake ni ujinga. Na Yesu amesema njia ambayo unajionyesha kwamba wewe ni mwanafunzi ni kwamba hili neno ni chakula kwako. Usipolipata unadhoofika. Je, una roho kama hiyo? Una roho inayonufaishwa na maneno ya Mungu? Una roho inayonufaishwa na huu kweli? Kuna wale ambao tukiwafunza haya maneno, kuna wale ambao tukiwafunza haya maneno wako na haraka sana, wana haraka sana kuunganisha kwamba wameokoka, wana haraka sana kuji-identify kama watu waliookoka. Lakini ni muhimu sana njia ambayo utakuja kujua kama umeokoka ya kweli ni utumie nini kama test. Nini unaitumia kama test? Ni maneno ya pasta? La hasha, ni maneno ya nani? Ya Mungu. Wacha Mungu akuhakikishie kwamba wewe ni mfuasi wake. Wacha neno la Mungu likuhakikishie kwamba umezaliwa upya. Wacha neno la Mungu likuhakikishie kwamba umemjua Yesu. Kwa hivyo ninataka tufanye mfululizo wa mahubiri. Mfululizo huu itakuwa kuhusu mianzo ya Ukristo, mianzo ya kuwa Mkristo. Mtu anakuwa Mkristo aje? The beginnings of a Christian life. Ndio tumesoma hii mambo ambayo huyu jamaa Nikodemo alikuja kuuliza Yesu usiku. Yesu akamwambia bila kuzaliwa upya ufalme wa Mungu hata ufanye nini? Hata uoni, hata uoni. Hili neno ufalme wa Mungu linatumiwa kumaanisha vitu vingi katika hili Biblia. Vile ambavyo imetumiwa hapa, vile ambavyo imetumiwa hapa, hii ufalme wa Mungu kuna vile ambavyo inazungumziwa kwamba wale ambao wameokoka wamo hapo ndani tayari. Kuna vile ambavyo Yesu anazungumza kwamba ukimjua Yesu tayari uko ndani ya tayari uko ndani. Na kuna njia nyingine ambayo anazungumza kuonyesha kwamba inakuja, yaja, yani the fullness, katika uzima wake, katika ukamilifu wake, yaja. Vile ambavyo ameitumia hapa inaeleweka vizuri tu kwamba hata ile, yani ile ambayo kumjua Yesu, kumjua mambo ya Yesu, kujua ukweli wake, kuokoka, yani bila kuzaliwa upya hata kuelewa haya mambo ya Yesu hauwezi. Kuelewa mambo ya ufalme ya Mungu hauwezi ona. Tunataka kufanya mfululizo wa mahubiri hapa kuhusu kuzaliwa upya. Amen. Wale ambao tumefuatana nao hapa siku nyingi, kuna wakati tumezungumza kuhusu mwanasayansi anajiita Blaise Pascal. Sijui kama kuna watu wanakumbuka. Nilisema Blaise Pascal anajulikana ni mwanasayansi ambao wamesoma wanajua mambo mengi kumhusu. Hata kama umefika form 1, is a famous scientist. Lakini kuna kitu ambayo alisema kidini dini. Blaise Pascal alitoa bet. Unajua bet kama multi-bet, kama ile ya SportPesa. Blaise Pascal alisema sababu gani amemwamini Mungu? Kwa sababu alikuwa anaiweka kama nini? Kama bet. Wajua kuna watu hapa washaifanya hiyo ujinga ya SportPesa. Eh? Kuna watu hapa wameweka hiyo pesa ya SportPesa. Si mwajua vile ambavyo mwaifanya? Mwahesabu, unaona hapa nitapoteza ngapi? Anafanya hesabu alafu anaweka. Blaise Pascal alimwamini Mungu hivyo. Aliweka bet. Alisema nikimwamini Mungu alafu ikuje kujulikana kwamba Mungu hayuko, nitakuwa nimepoteza maisha ndiyo. Lakini nikikosa kumwamini Mungu alafu ikuje kujulikana kwamba yuko, nitaenda nipotee milele. Kwa hivyo ile bet akaona afadhali afanye nini? Afadhali amini. Hiyo ni kuamini ya kweli. Kuna wengine wamemwamini Mungu hivyo. Hiyo ni kuamini Mungu ya kweli. Umeweka bet. Umesema hey, umeambiwa usipomwamini Yesu utapotea milele. Ukasema ai, afadhali nifanye nini? Afadhali niamini. Hiyo ni kuamini Mungu ya kweli. Hiyo inaitwa Pascal's wager. Ni kwa sababu gani si ya kweli? Kwa sababu huyo ambaye amemwamini Mungu hivyo hajajua utakatifu wake, hajajua ukuu wake, hajaona yeye ni wa kuamini, yeye ni wa kuaminika. Abrahamu alipoitwa alisikia sauti ya Mungu na akajua huyu ni wa nini? Huyu ni wa kuaminika, hata iwe aje. Kwa sababu Abrahamu angekuwa anaweka bet kama Blaise Pascal, angefika mahali apoteze tumaini. Ako miaka sijui ngapi, mke wake ako miaka ngapi, ameambiwa atapata mtoto, ameambiwa atakuwa baba ya taifa kubwa, saizi ako na miaka sijui ngapi. Angekuwa anaweka bets, angesema hapa hakuna kitu itaingiana, sio? Lakini aliona yule ambaye anamwahidi ni wa nini? Ni wa kuaminika. Hata wakati Mungu alimwambia, Mungu alikuwa anamhakikishia ukweli wa ahadi yake. Alimhakikishia kwa nini? Kwa kukula kiapo. Mungu alikula kiapo kwa Abrahamu, akamwambia hakika yale ambayo nimekuambia nitafanya nini? Nitatenda. Unamwamini Mungu kwa sababu unaona yeye ni wa nini? Ni wa kuaminika. Na wale ambao wanamwamini Mungu pia kwa njia hii, kutakuwa na kukanganyikiwa mwingi, sio? Kwa sababu watu wengi sana wanakutisha leo. Watu wengi sana wanakutisha leo na kifo cha milele, sio? Sio? Kwanza dini zote zitakwambia utakufa ya milele. Hata Wahindi watakwambia usipotii Mungu wao utazaliwa tena kama kunguru, utazaliwa tena kama nyungunyungu, utazaliwa tena kama kobe. Lakini utazaliwa kama eagle. Elewa? Wanakupea wanyama wazuri wa kutamanika, wengine wazaliwe kama ng'ombe, wachinjwe tu pike sausage. Mwanielewa? Unatishwa, kila mtu anakutisha. Kama ni kutumia hiyo ujinga ya Blaise Pascal, utajua ni mgani ndio mbaya zaidi. Hapa watakutisha hapa, hata hapa wana vitisho vikali, sio? Si wana vitisho vikali, wanakuambia usipofuata hii njia utawa nini, oh, utapata kule kwenye kaburi, utaambiwa kiri Bwana wako ni nani, ukose kukiri akutese hadi ile siku ya kurudi ya pili. Vitisho viko kila mahali. Kama vitisho ndio vinakuendelesha wewe pekee, nakwambia hujaokoka. Kama kuokoka yako ni vitisho tu, haujamjua huyu Yesu, haujazaliwa upya. Ni vyema tuelewe kuokoka kwetu. Ni vyema tuielewe jinsi ambavyo Mungu anaielewa, vile ambavyo Mungu anaieleza, si jinsi ambavyo wewe unaielewa. Wengine waliokoka hata wakiwa watoto wachanga. Hii Biblia unakuambia mtoto as soon as anaweza kuongea, unaweza mfunza Biblia. Unamfunza Biblia kwa njia ambayo anaweza elewa. Na watoto wanaokoka. Kuna watu wanaokoka wakiwa wachanga hata hawana kumbukumbu ya kuokoka kwao. Kuna watu hawana kumbukumbu ya kuokoka kwao. For as long as they remember, they love Jesus with all their heart, with all their soul. Mama yake Alimwimbia wimbo za Yesu, akalead roho yake kwake Yesu. Nina rafiki ambaye aliniambia, mimi nakumbuka, mama akumbuki, mama yake ndo alimwambia, ni kupitia zile wimbo alikuwa anaimbia akiwa mdogo, akaja kufanya nini? Akaja kuokoka. Mama yako ndo anakuambia I led you to Christ. Kuna wale tena ambao wanafikiria kwamba wameokoka na hawajaokoka, kwa sababu hata Yesu anapeana mifano hii, sio? Anapeana mifano hii, anapeana mifano ya zile mbegu ambazo zinaingia katika ardhi ambayo ni hivi hivi kidogo, inaingia kidogo, inakaa ni kama iko na inakaa ni kama iko na maisha, inachipuka, lakini mateso yakikuja ndio inajulikana kweli hapa hakukuwa na kitu. Ama ile ambayo inamea inapata imemea katika miba miba miba, hiyo ni kumaanisha ilichipuka. Sisi tukiwa hapa kanisani tunaona kama mbegu imefanya nini, imechipuka, lakini tamaa za dunia, raha za dunia zinakuja na zinachoke hiyo fruit, inakuwa ni kama hakukuwa hata na kitu hapo. Yesu anapeana mifano mingi sana kuonyesha kwamba kuna wale ambao wanaonekana kama kwamba wameokoka, kwa sababu hata wale ambao wanakataliwa ile siku, si wanakuja wanaongea pale ni kama wanamjua Yesu. Wanakuja pale wanasema, Bwana, Bwana, tulihubiri jina lako, tulifanya unabii kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako. Au si wanafikiri wameokoka? Yesu anawaambia toka hapa wale ambao mnatenda watu wa dhambi nyinyi, watu wa uovu nyinyi, watu wa uasi nyinyi. Yule ambaye ameokoka kweli ni yule ambaye anatii neno langu. Kama hujafika mahali pa kutii neno lake, hakuna haja ya kufikiri kwamba umeokoka. Hakuna haja. Na kutii neno lake tuliona last week, at the very heart of it ni kukuwa mtu wa upendo. Kwa hivyo ni muhimu. Watu wengi sana wanaulizwa uliokoka vipi? Uliokoka vipi? Wanasema nilikaa chini, nikapiga hesabu, nikaona hivi, nikaamua. Na wengine pia watakuja wakufunze hivyo, wakuambie ni wewe ufanye nini? Ni wewe uamue. Uamue. Kweli katika kumwamini Yesu utaamua. Nakwambia lazima utaamua. Lazima utaamua. Lakini maamuzi kabisa kabisa haswa hayako mikononi mwako. Hilo ndio neno nimekuja kukuhubiria hapa leo. Ni muhimu uelewe kuokoka kwako vile ambavyo Biblia imefanya nini? Imekueleza. Ndio utaelewa ile hali ambayo uko. Ndio uelewe. Katika kuelewa hiyo hali ambayo uko, ndio utaona utakatifu wa kuwa Mkristo uko wapi. Utaona utakatifu wa kuwa Mkristo. Watu wako hapa nje wanafikiria kuwa Mkristo ni kitu hivi hivi tu, kitu ambayo tunaweza kuja hapa tukwambie kiri. Si kuna wengine wanakuambia unakuwa dini yao kwa kukiri. Unaambiwa kiri, ukishakiri unaambiwa wewe sasa wewe ni Muislamu wewe. Unafikiri watu wanakuwa Wakristo hivyo? Unafikiri unakuja kumwamini Yesu hivyo? Unafikiri Mungu atafanya kazi katika maisha yako na ikose kukutetemesha? Kwa sababu kuwa Mkristo ni Mungu anafanya kazi katika roho yako. It is God doing something. Kuna kitu ambacho kinafanya kazi katika mtu kuwa Mkristo ambayo ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ambayo binadamu hawezi fanya. Na bila hiyo kitu kufanyika, hakuna mtu anakuwa Mkristo. Hakuna mtu anajifanya kuwa Mkristo. Mungu ndiye anatengeneza Wakristo.
Na ndio maana tunatambua kwamba anaweza kufanya hivyo kwa nani? Kwa yeyote. Ndio maana wanaohubiri Ukristu hawana hofu. Soma historia wanaotumwa kuhubiri Ukristu, uone mahali ambapo wanapeleka hii Injili. Wanapeleka hata kwa miji ambayo watu wanakula watu. Watu wanakula watu, na wametumwa kupeleka Injili pale, watu waokoke pale. Utaenda kule ukifikiri wewe utaweza kugeuza mtu na hekima yako? Unaenda kule ukijua hawa watu wamepotea kupindukia. Kama Mungu atafanya kazi hapa, hakuna kitu nitafanya. Mungu asipofanya kazi katika hii ardhi, hakuna kitu unafanya. Ni muhimu uelewe uanzilishi wa maisha ya Ukristo ili uelewe hali ambayo uko. Hakika kama umeweka imani yako kwa Yesu Kristo, uelewe, ujijue, ujitambue, ujishangae. Kama hujajishangaa, nakwambia wewe si Mkristo. Kama huwezi jiangalia ushangae, mimi niko aje hivi? Naamka asubuhi na nina tamaa ya kuomba. Mimi nilifika aje hapa? Mimi nimefika aje mahali ambapo naamka asubuhi natamani kusoma neno la Mungu, natamani na njaa yangu yote. Nisiposoma neno la Mungu, roho yangu inasikia ni kama nimedhoofika. Nilifika aje hapa? Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Hiyo si wewe ulifanya. Wewe unakumbuka ulikuwa unapenda uzinzi. Wewe unakumbuka ulikuwa unapenda uongo. Wewe unakumbuka ulikuwa mwenye majivuno, mwenye kisasi. Halafu sasa unatamani kusoma Paulo, unatamani kumwelewa Paulo, unatamani kuelewa maandiko. Ahadi za Mungu zinakujaza na furaha, onyo za Mungu zinakutetemesha rohoni. Unashangaa nilifikaje hapa? Hiyo si wewe my friend, hiyo ndio inaitwa kuzaliwa upya. Na bila kuzaliwa upya, hii ufalme wa Mungu hauo, hata kuona uoni, hata kuionja uionji. Yohana anasema wale ambao walikuwa miongoni mwetu wakaja wakaondoka, wanaonyesha kitu moja tu, wanaonyesha kitu moja tu kwamba hawakuwahi kuwa Wakristo, hawakuwahi kuwa Wakristo, hawakuwa Wakristo. Amekuja, amesoma, amejifanya anasoma Biblia, amejifanya nini nini nini. Mateso yanakuja, yeye ndio wa kwanza kufanya nini? Kuondoka, kutoroka. Anaonyesha kwamba hakuwahi fanya nini? Hakuwahi kuwa Mkristo. Anasema yule ambaye ni Mkristo ataitoka, ataitoka. Yule ambaye amezaliwa upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu hataitoka, kwa sababu ile kazi imefanywa pale ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni kazi safi. Na kama Roho ndio alianzisha hiyo kazi, yeye ndio anaitunza, yeye ndio anaiendeleza, yeye ndio ataikamilisha. Kuzaliwa upya ni nini? Kuzaliwa upya ni nini? Wengine ukiwauliza hii swali, umezaliwa upya? Anakuja anakuambia hey, nimezaliwa upya tangu nikuwe mtoto. Mimi huendanga kanisa, mimi hukuanga kwa kwaya, mimi husomanga Bible yangu Sunday, ninajua the Lord's Prayer, ninakuanga CU.
Watu wanafikiri kukua mtu wa kwenda kanisa na kufanya mambo ya kidini dini ndio kuzaliwa upya. Hakuna kitu ambacho kiko mbali sana na ukweli kama huo uongo ambao unaendelezwa katika makanisa hapa Kenya. Na si Kenya tu. I'm born again, I'm born again, I'm saved. Number one, muongo pale kazini. Number one, pale masengenyo pale nje. Number one, mwenye kisasi anasema ameokoka. Anasema Roho Mtakatifu ameweka mbegu pale ndani yake. Amen. La hasha. Tazama hii hadithi uone kwamba yule ambaye aliandika hii hadithi, Yohana, hakuna kitu kingemlazimisha Yohana kuandika kwamba Nikodemo alikuwa Mfarisayo. Si lazima angeandika, lakini akaiandika. Hii hadithi si ingekuwa na maana hata kama angeficha hiyo identity. Hata angeficha hiyo identity aseme kuna mtu aliyekuja kwa Yesu katikati ya usiku. That is just a random argument, lakini kuna vile point ninasema ni hata kama aliamua kumention, unafaa kuangalia uone kwamba Nikodemo alikuwa Mfarisayo. Wafarisayo walikuwa number one watu wa dini. Number one watu wa dini. Hakuna watu walikuwa wanajua hilo agano la kale kuliko Mfarisayo. Hakuna. Na bado anatambua kwamba kuna kitu anakosa. Kwamba kuzaliwa upya si kupata dini mpya, si kutoka hapo uanze kuja kanisani. Hiyo si kuzaliwa upya. Au kutambua mambo ya kiroho. Si Nikodemo tunaona hapa alikuwa anatambua mambo ya kiroho, kwa sababu alikuja kwa Yesu akamwambia, tunaona kwamba wewe ni mwalimu wa kweli, kwa sababu ile mambo unafanya hakuna mtu anaweza fanya kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Kwa hivyo alikuwa na uwezo kiplani kuweza kuona mambo ya kiroho, lakini bado anaambiwa nini? Lazima ufanye nini? Uzaliwe upya. Kuzaliwa upya si kugeuza tabia zako, si kugeuza tabia zako. Nakwambia hayo mambo ambayo unataka kuyageuza, kuna wengi wametumia filosofia nyingi sana pale nje na zimewasaidia kugeuza tabia zao, na watu watakiri na hawakiri kwa uongo. Wengine atakuja akasema, mimi nimekuwa mlevi, nimekuwa mzinzi, nikaamua kufuata sharia law, nikaamua kuswali mara 5 kwa siku, nikaamua nikafuata hayo yote na ulevi nikawacha, uongo nikawacha. Wengine hata hizi filosofia za kidunia kidunia, sijui new age, eh? Watu watakuja wakwambie, nilikuwa na shida ya aina hii, nikaanza kumwona psychologist fulani, tukakuwa na sessions 2 kwa wiki na shida zangu zikafanya nini? Zikapungua. Kwa hivyo si kuacha njia zako, hiyo si kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya si dini mpya, si kuacha njia zako za kale. Wengine wanakuja wanaanza kusema, oh, pastor, mimi nimeacha pombe tangu nikuja hapa. Hiyo si proof my friend, hiyo si proof. Ni kitu kizuri ndio, lakini hiyo si uhakika kwamba umemjua Yesu. Basi kuzaliwa upya ni nini?
Basi kuzaliwa upya ni nini? Ni kupata asili mpya. Kiumbe kipya anaingizwa ndani yako. Kuna mtu mwingine. Tumeshasema hapa mara mingi, yule ambaye ameokoka ni watu wangapi? Wawili, mtu wa kale na kiumbe kipya. Na hawa wawili hawafanyi nini? Hawaelewani, hawaelewani kabisa. Huyu anaenda hivi na huyu mwingine anaenda hivi. Huyu kitu ambayo anajua pekee ni dhambi pekee. Huyu amezaliwa upya, ameshinda dhambi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hawezi tenda dhambi, hana huo uwezo. Amekufa na akafufuka, ameshinda dhambi, hana uwezo wa kutenda dhambi. Huyu mwingine hana uwezo wa kutenda mema. Kwa hivyo kila mara katika maisha ya Mkristu hawa watu wawili wanamuongoza, aidha huyu ama mgani ama ule. Una asili mpya kabisa ndani yako ambayo imewekwa pale kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Paulo anatueleza hakuna mtu anazaliwa Mkristu, hata uzaliwe mtoto wa pasta mkubwa aje. Soma wao kuhusu hao mapasta kwanza, wale ambao Mungu amewabariki sana, usome kuhusu watoto wao. Si lazima hata usome juu ya historia ya wale mapasta wakuu ambao Mungu anabariki dunia hadi leo kupitia kazi zao. Angalia pasta wa kwenu na watoto wake, tazama watoto wake uone kama wao wako tofauti na dunia nyingine. Hakuna mtu anazaliwa Kristu, sote tunazaliwa wenye dhambi, tunazaliwa na asili ya dhambi ambaye ameandika hapa, mwili huzaa nini? Mwili huzaa roho, mwili huzaa roho, mwili huzaa nini? Mwili. Kitu kichafu kinazaa kitu kichafu. Ukipanda mbegu ya maembe unazaa nini? Maembe. Ukipanda mbegu ya popo, popo inakuanga na mbegu. Popo si tunapanda vitu zingi. Hiyo kitu yenye tunafanyanga popo inazaa nini? Sinazaa popo. Pundamilia anazaa nini? Pundamilia. Adamu katika uovu wake alizaa Kaini. Kila mtu anazaliwa na hii asili ya dhambi, na vile ambavyo Paulo anatueleza katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili, anaeleza tulikuwa wafu katika dhambi na uasi wetu na uovu wetu, tulikuwa wafu, tumekufa. Na katika kufa kwetu tulikuwa tunaongozwa na mtu, tulikuwa tunaongozwa na dunia. Kwa hivyo wale wote ambao hawajaokoka wanaongozwa na dunia hadi leo. Ni Biblia pekee inakueleza ile hali ya dunia ilivyo leo. Ni Biblia pekee inakueleza ukatili unaoendelea. Ni Biblia pekee inakueleza uovu unaoendelea katika familia, katika biashara yako, katika nchi, katika dunia, katika roho yako. Ni Biblia pekee inakueleza, inakuambia wewe ni mfu, umekufa katika dhambi na uasi wako na uovu wako. Si ati uko dhaifu, unafaa kupewa chakula upate nguvu kidogo. Ukiweka chakula kwa mtu amekufa, inamwagika tu, si ati wewe ni mgonjwa tunaweza kupea dawa. Ni nini? Umekufa, you can do nothing, nothing. Unaongozwa tu na dunia. Kuongozwa na dunia yamaanisha ile mambo ambayo dunia inafanya ndio wewe unafanya. Wewe tu unaambiwa oh, Siku hizi watu wanafanya hivi, hata wewe unaenda hivyo. Siku hizi watu wana watch hii, hiyo ndio una watch. Siku hizi watu wananunua. Siku hizi watu wenye wakitaka kuonekana wako cool wanafanya ya hekima ya dunia ambayo inaendelea, hiyo ndio hekima inayokuendesha. Unafikiria kwamba ni mambo mapya, lakini ni mambo yale yale kutoka kitambo yanafanya nini? Yanakuwa recycled. Same old. Ni vile tu sasa imerudi kwa in fashion. Unaongozwa na dunia. Alafu Paulo anasema hii dunia pia ina yule ambaye anamuongoza, ambaye ni shetani, Ibilisi, muovu. Na utajuaje kwamba unaongozwa na dunia? Unaongozwa na tamaa zako za mwili na akili, tamaa zako za mwili na nia. Unapoongozwa na dunia, unapoongozwa na Ibilisi, hivyo ndo unakuwa. Ndio Paulo anakueleza, unaongozwa na tamaa zako za kimwili, unapenda ulevi, unapenda uzinzi, na tamaa zako pia za kinia. Una tamaa mbaya, una hasira, una uvivu. Hayo ndio mambo yanakuendesha. Wengi wana haraka kusema, oh, mimi sifanyi tamaa za kimwili, mimi si mlevi, mimi si mzinzi, lakini tamaa za kinia nazo, wivu unameza kabisa usiku, hawezi hata lala. Kisasi kinameza usiku, tamaa za kinia, passions of the mind, hasira, hasira inameza hadi ushaona watu wana hasira inapanda tu hivi hadi anatetemeka. Na rafiki wake wa dhati, rafiki wake wa dhati, wamekuwa marafiki miaka sijui ngapi, ametendewa kosa, ashaanza kutetemeka. Hasira za kinia zinamuongoza. Na katika hiyo hali, kwa asili yetu sisi tumepotea, sisi ni wana wa ghadhabu. Katika hiyo hali hauwezi chagua Mungu. Paulo ashatueleza hivyo, hauwezi, kwa sababu ile njia ambayo huyu shetani anakuongoza, anakuongoza kwa njia ambayo hata huyo mambo ya neno ya Mungu hauyaoni, yamepofushwa kwako, yanakaa kama nini? Ujinga. Tunaona hapa Nikodemo. Nikodemo ameambiwa maneno ya kuzaliwa upya, haelewi. Maneno ya kiroho kwake yanakuwa ni hayaeleweki. Tunakuja hapa tunahubiri Injili, tunahubiri Injili, mwingine anakuja anasema pastor is wasting our time. Maneno ya haya Injili inakaa kwake ni nini? Ni ujinga. Anasema sasa hiyo itanisaidiaje kwa maisha? Hiyo itanisaidiaje hapo biashara? Itanisaidiaje katika uhusiano wangu na mke wangu? Itanisaidiaje katika urafiki wangu na rafiki yangu? Anaona kama ni nini? Ni ujinga. Hiyo ndio asili ya kila mmoja wetu. Hivyo ndio tunavyozaliwa sisi sote. Roho zetu zina hiyo bent, zina upendeleo kwa uovu. Lakini wakati Paulo ameeleza hayo mambo yote, anakuja ana introduce akisema, lakini Mungu. Lakini nani? Lakini Mungu katika wingi wa upendo wake, katika wingi wa rehema zake, alitufanya kuwa hai katika Kristo. Mungu ndio anatufanya tuwe hai. Katika ufu wetu hatuwezi fanya chochote, hatuwezi fanya chochote. Ni Mungu anatufanya tunakuwa hai pamoja na Kristo. Anasema ni kwa neema ndio mmeokoka, na hii ni kazi ya Mungu, si kazi yenu. Ni kwa neema kupitia imani. Hiyo imani ambayo umepata, anakuambia ni zawadi ya Mungu kwako, si wewe uliitengeneza. Wewe kwa asili yako, imani yako iko katika pesa, zinzi, imani yako iko katika kupata mashuhuri.
Ndio watu wanatembea hapa wanasema huwezi succeed dunia kama una connections, huwezi succeed dunia kama una pesa, hawezi succeed dunia. Imani ya wao iko hapo, na ndio wanaongozwa na shetani na hawaoni. Na kama hujaokoka uko katika hiyo hali, imani yako iko hapo. Lakini yule aliyeokoka, Mungu amemfanya kuwa hai pamoja na Kristu. Ameona imani yake sasa haiko katika kitu kingine, ni katika ahadi za Mungu. Yale mambo ambayo Mungu amemwahidi, hapo ndio imani yake yuko. Kama Abrahamu. Abrahamu imani yake iliacha kuwa katika uwezo wake wa kunini kizazi. Imani yake ingekuwa hapo, angepoteza tumaini. Imani yake ilikuwa kwa nani? Kwa Mungu aliyemwambia, mimi ndio nitakufanya ukuwe taifa kubwa, ujue hivyo. Mimi ndio nitakupea hii ardhi yote unayoona, ujue hivyo. Katika kukuokoa, Mungu anakuonyesha penzi lake kuu kwako. Wakati ulikuwa mfu, wakati ulikuwa adui wake, wakati ulikuwa unamchukia, wakati ulikuwa hutaki stori zake, wakati ulikuwa unamtusi, wakati ulikuwa unamkejeli, akakufanya ukuwe hai. Hakuna kitu ulifanya wewe, ulikuwa upotee, ulikuwa ukufe milele na ni haki ungepotea. Akakufanya ukuwe hai pamoja na Kristu. Maneno haya tukifunza wakati mwingine watu wanaogopa sana, wengine wanasikia mioyo yao ikitetemeka, kwa sababu ninasema kwamba kuokoka ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Watu wamezoea kufanya kitu ambayo inaweza wafanya nini? Wanaweza kuwa na control. Kila kitu ambacho yeye anafunzwa ni mambo ambayo yeye ndo ako in control. Yeye ndo anaamua nini inafanyika. Anasema nitaokoka nikikuwa 60 years. Nitazaliwa upya nikikaribia kufa kwangu. Anahakikisha ukweli kwamba hajazaliwa upya. Anatembea kama Blaise Pascal. Amepiga beta, ameona saizi nikiokoka saa hii itanikazia mambo mengi sana, itanikazia biashara. Kwa hivyo wacha niokoke wakati nimekaribia nini? Kufa. Ndio ni have the best of both worlds. Nikuwe na raha hii side na raha ile ile side. Anaona maisha ya Ukristu kwake ni mzigo. Wakati yule ambaye ameokoka, wakati yule ambaye amezaliwa upya, anaona kwamba ile maisha katika Ukristu hakuna kitu tamu kama hii, hakuna kitu tamu kama hiyo. Yes, let us forgive our enemies. I love that. Yes, let us be kind to one another. I love that. Yes, let me give my life for the gospel. I love that. Yaani amri za Mungu vile Yohana ameandika, kwa yule ambaye ameokoka ni tamu. Amri za Mungu kwako ni tamu, ni tamu. Ama unaona ni kama Mungu anakukazia, basi hujazaliwa, bado uko katika hiyo hali yako ya kale, na unamfaa kumlilia Mungu ageuze hiyo roho yako. Yeye ndo ana uwezo wa kufanya hiyo. Katika kuelewa kiasi cha kupotea kwetu, ndio tunapata kuelewa utukufu wa wokovu wetu, kwa sababu ile njia ambayo Mungu amefanya ili kutuokoa kutoka hiyo hali, amefanya kazi kubwa sana. Amepanga, ametuma mwana wake na Roho wake amekuja kuhakikisha kwamba umeokoka. Amesema huyu Roho anasonga kama upepo, huyu Roho anasonga kama upepo. Haujui anapotoka, haujui anapokwenda, lakini akikuja unamsikia, Unamsikia anavuma hapa, ra, huyu amechukuliwa na Yesu, ra, huyu amechukuliwa na Yesu, ra, huyu ameokoka. Siku ingine anakuja anavuma, ra, Mombasa yote inaokoka. Anasonga venye anataka, venye anataka, venye anapenda. Ana uhuru. Hauwezi mkamata hivi mwambie roho kuja kwa huyu by force. Unaweza shika upepo, unaweza usimamisha, unaweza uelekeza. Upepo unasonga. Ukiamua unasonga hapa leo, usonge na mtu hapa leo, utasonga. Mtu atakuwa kama huyu Paulo. Paulo alikuwa mwenye vita sana, hataki maneno ya Mungu, anachukia Mungu, anachukia Wakristu, anawaua. Upepo ulikuja upita na yeye. Wayahudi walikuwa wamewakataa huyu Yesu, walikuwa wamemsulubisha. Petro akasimama pale siku ya Pentekosto akahubiri, upepo ukavuma ukapita na watu 3,000. Upepo unavuma vile ambavyo unataka, ana uhuru. Akitaka kuingia hapo katika hiyo msikiti leo apite pale, ataingia na atapita pale kwa jina la Yesu. Ukweli huu mbali na kukufanya uogope, unafaa kukunyenyekeza. Mbali na kukufanya uwe na hofu, inafaa kukufanya unyenyekee mbele ya Bwana. Ugundue kwamba wokovu wako si kazi ya, haikuwa kazi yako, ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Wale ambao rohoni mwao bado wanashikilia majivuno kwamba wao ndio walijizalisha upya. Kwani ulijizalisha mara ya kwanza? Mara ya kwanza ulijizaa? Kwa nini Yesu anatumia hiyo mfano? Hata Nikodemo anasikia huo mfano na anashtuka, anaelewa, anasema sasa Yesu unasema nirudi kwa tumbo mara ya pili? Kwa nini Yesu anatumia mfano wa kuzaliwa, mfano wa uanzilishi wa maisha? Ulijizaa wewe? Uliambia mamako unataka kuzaliwa lini? Uliambia babako unataka kuzaliwa lini? Uliamua utazaliwa lini? Eh? Ulipata umezaliwa? Ulipata umezaliwa. Hivyo hivyo ndo unazaliwa upya, my friend. Paulo unadhani alipanga siku anaenda kuokoka? Lydia unadhani alipanga siku anaenda kuokoka? Yule jailer wa Filipo unadhani alipanga siku ataenda kuokoka? Wale wa 3,000 waliokoka pale siku ya Pentekosto unadhani walipanga? Upepo ukivuma utavuma. Ni wewe uelewe huo ukweli. Ukishikilia majivuno yako utajipata by default. Unajua vile nawaeleza hapa kila siku, kuna maana kwa nini Biblia inataka uelewe ukweli wa kuokoka kwako. Walioandika hii Biblia wanachukua nguvu nyingi sana uelewe kuokoka kwako kuko vipi. Akueleze hata wewe nikihubiri haya maneno na uyaelewe, uyasikie yamekudunga moyoni. Hiyo ni kazi ya Roho. Usiutoroke. Ukifikiri wewe ndio ulisababisha kuokoka kwako, by default wale ambao hawajaokoka utawadharau by default, kwa sababu unasema mimi niliamua, mbona wewe hauamui? Mbona wewe huamui?
Wengine hapa walikuwa wanaishi maisha ya uovu, wamemtusi Yesu, wametusi Biblia, wakifunzwa ukweli wana maneno machafu ya kusema. Roho akavuma pale, wakaokoka, wakaona huo ukweli, wakashangaa, wakasema, "Gai, nilikuwa mjinga sana, na ni aje sikuwa naona hii ukweli." Sasa venye hii ukweli imekuwa wazi sana kwake, anafikiria sasa iko wazi sana kwa kila mtu. Anasahau kuna kitu ilifanyika ndio akapata kuona huo ukweli. Hata yeye na yule ambaye hakuokoka walikuwa the same WhatsApp group. Anasahau kuwa na subira nao, kwa sababu hata yeye alikuwa hapo. Mwingine anakuja anamwambia pasta, anamwambia, "Maze pasta, huyu ndugu yangu nimejaribu kumweleza injili, nimejaribu kumweleza injili na hataki. Mimi sijui nini shida na yeye, mbona haoni kwamba Yesu ni Bwana?" My friend, umesahau ulikuwa kama yeye, umesahau wewe na yeye mlikuwa hivi. Ni Roho alikuja kwako. Kwa hivyo haufai kukasirika, haufai kumkasirikia. Hata akikutendea uovu, unafaa kuona kwamba mwembe unazaa maembe. Kama yeye ana asili ya dhambi, atatoa wema? Si atatoa tu dhambi, si ndio asili yake? Kwa hivyo sasa utafanya nini? Utamkejeli? Utamdharau? Unafaa kutamani nini? Aokoke. Unatamani aokoke, unatamani hata yeye Roho amfanyie ile mambo alikufanyia wewe. Unalilia Roho asubuhi hadi jioni, hata asipookoka unamlilia mwaka baada ya mwaka. Ile kazi ambayo alifanya kwako aifanye kwa huyo. Unakuwa na subra na wale ambao hawajaokoka, unanyenyekea katika wokovu wako, kwa sababu unatambua kwamba si kazi yako. Hivyo ndo Paulo anasema Mungu alifanya hivi ili yeyote asiweze kujivunia mbele ya Mungu. Hakuna kitu utaweza kujivunia mbele ya Mungu. Utakuwa unasema kama Mungu angenifanya nikuwe hai ningekuwa bado nimekufa. Ni kwa mapendo yake, ni kwa rehema zake ndio alikuja kwangu akavuma kama upepo, akafunua macho yangu, nikaona utukufu wa Kristu na nikaamini na nikakiri kwamba Yesu ni Bwana. Unakuwa na subra, hautaona hata ndugu yako hapa ameconvert, ameenda amekuwa Muislamu. Unajaribu kumwonyesha ukweli, unashindwa, unaanza kukuwa na hasira. La hasha! Hiyo inakuhakikishia ukweli ulioandikwa hapa kwamba si kazi yako, si kazi yako. Kwa hivyo sisi ambao tunakuja kuhubiri hapa na tunajua kazi ya kuokoa watu ni kazi ya Roho Mtakatifu, tunatoa ujasiri wapi? Tunatoa ujasiri wapi? Huyu Roho alisema ile sababu amekuja hii dunia ni kutukuza Yesu. Amen. Roho amekuja duniani kumtukuza Yesu, na Yesu alisema anapoinuliwa juu, atakapoinuliwa juu, atawavuta watu kutoka kila taifa, kutoka kila kabila waje kwake. Yule Roho aliyetutuma hapa, yule Roho anayetuwezesha kumuinua Yesu juu, tunamuinua katika msalaba wake pale. Ni tumaini letu kwamba Roho atatumia hiyo picha na awavute nyinyi kwake Yesu, na afanye hiyo kazi hapa leo. Mwamini Yesu leo, amen. Mwamini Yesu leo, amen. Simame tuombe. Tunakuja mbele yako asubuhi ya leo, tunakushukuru Mungu Baba kwa kutukusanya hapa siku ya leo.
na kwa neno ambalo umetupa ili kuhubiri kwa watu wako, e Mungu wangu. E Mungu wangu, nakuomba kwamba neno hili, Mungu Baba, halitamweka mtu yeyote chini rohoni, lakini litatunyenyekeza mbele yako, wewe ambaye unatuokoa, Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako, wewe ambaye unatuokoa, Mungu Baba, kulingana na upendo wako, kulingana na uhuru wako na rehema zako, e Mungu wangu. Kwa hivyo Mungu Baba, tunakulilia Mungu Baba, tumefanya kazi ambayo umetutuma kufanya hapa leo. E Mungu wangu, usifanye kuwe tumefanya hii kazi bure Mungu wangu, lakini Roho wako Mungu wangu na aje hapa na avume hapa Mungu Baba, ili wengi wapate kumjua Yesu, wengi wapate kukutukuza e Baba yangu, na wengi waje kukuabudu Mungu Baba kwa ukweli na kwa Roho Mtakatifu Mungu wangu. Na Mungu Baba, wale wote ambao ushafanya hii kazi katika roho yao Mungu Baba, uzidi kuwapa roho za kutubu, uzidi kuwapa roho za kunyenyekea mbele yako Mungu Baba. Wakumbuke kwamba hii kazi ya wokovu ni wewe kutoka mwanzo hadi mwisho Mungu Baba. Ni wewe unayetushikilia, ni wewe ambaye unatuokota, ni wewe ambaye unatuongoza vile ambavyo uliwaongoza Wanaisraeli kule jangwani. Ni wewe ambaye unatupigania tunapoingia katika hiyo promised land Mungu Baba. Ni wewe ambaye unatutunza Mungu Baba. Ni wewe ambaye utatuleta hadi ile siku ambayo tutakuona uso kwa uso Mungu Baba. Ni wewe ambaye utatuonyesha shida zetu Mungu Baba maishani mwetu, ili tutubu mbele yako, ili tukemee, ili tuungame dhambi zetu mbele yako, ili tushinde dunia, ili tushinde mapepo yote hii dunia. Ni wewe na ni wewe na ni wewe mbele. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni yote Baba yangu. Fanya kazi yako hapa leo Mungu Baba, ili wengi wainuliwe katika utukufu wa jina lako. Naomba haya yote Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.